Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kutuma onyo kali kuelekea kwa muungano wa Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza, akiwa anasema kwamba Ruto pamoja na wandani wake wanataka kuhonga mazungumzo ya bipartisan hapa nchini ambayo yanaendelea kati ya mrengo wa Azimio pamoja na mrengo wa Kenya Kwanza. Katika ujumbe, Raila Odinga aliweza kukosoa chama cha UDA kwa kuweza kutaka kuchochea muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya mrengo upinzani kukubali chama cha Jubilee kiweze kumezwa na serikali ya Ruto. Odinga aliongezea zaidi kuwa hatua ya mrengo upinzani hapa nchini kuweza kushiriki kwenye mazungumzo ya bipartisan pamoja na serikali kuu haimaanishi kwamba wao ni waoga, ila ni hatua ya kuweza kutaka kuleta umoja pamoja na kuweza kuchangia kwenye ukuaji wa taifa la Kenya. Odinga aliweza kumalizia kwamba viongozi wa chama cha Jubilee wanaoendelea kuleta sokomoko upande wa chama cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, viongozi kama vile Sabina Chege pamoja naye Kanini Kega waliweza kutumwa na serikali ama mrengo tawala hapa nchini kuweza kuharibu mazungumzo ya bipartisan, huku akielezea kwamba gharama ya mazungumzo hayo ya bipartisan inafaa kugharamiwa na serikali ya Bwana Ruto kwa sababu wao ndio walikuwa na haja ya mazungumzo ili wao waweze kusitisha maandamano.